Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu wapendwa, Warundi na wasiokuwa Warundi, Waislamu wote kwa ujumla, waandaaji wa musabaka, viongozi wa musabaka, wadhamini wa musabaka, kwa kweli tunazitoa shukurani za dhati, tunazitoa shukurani za dhati juu ya hichi ambacho tulichokifanya kama kuandaa musabaka mkubwa, baada ya kuwa tulikuwa na wageni wetu ambaye ni majaji kutoka nje ya nchi Tanzania, Dar es Salaam, kutoka katika taasisi ya Al-Hikma Foundation ya mpendwa wetu Sheikh Nuruddin Kishki na ndugu yake Abdul Qadir Al-Ahdali. Kwa kweli tunazitoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu majaji kuziacha familia zenu, kutupa wakati wenu kwa minajili ya kuja kutupa ushirikiano wenu, bila kuwasahau Al-Hikma, taasisi ya Al-Hikma Foundation inayoongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake kipenzi wetu, ndugu yetu Bwana Nuruddin Kishki. Tunasema kwa kweli hatuna maneno ya kusema, maneno yametuishia kwa furaha kubwa ambayo tunayo ya kile mlichokifanya cha kuweza kutupa ushirikiano juu ya musabaka ambao tuliouandaa. Huku tukisema majaji wetu, tunasema kwamba kwa kweli inna al-aina la tadma, inna al-aina la tadma, au inna al-qalba la yahzan wa inna al-aina tadma. Hakika macho, moyo unasikitika, macho yanatoa machozi. Hatuna zaidi ya kusema kwamba karibuni tena, karibuni tena. Tunaomba kwamba isiwe ni mara ya kwanza, isiwe ni mara ya kwanza katika nchi hii ya Burundi, bali mjihisi kwamba iwe ni mara nyingi na mara ya tena kuja katika nchi yetu hii ya Burundi.
Asante sana.
Kwa kweli tupeni kama maoni yenu na maneno yenu ya mwisho kama nasaha ambazo mnaweza mkatupa Warundi ambao tuliokupokeeni na tukawa pamoja nanyi katika siku hizi. Kwa kweli tumeziona kama ni ndogo, kama kufumba na kufumbua, lakini ndio hivyo, qaddara Allahu wa mashaa fal, kile ambacho alichokadiria Mwenyezi Mungu kimefikia. Kwa hiyo tunasema karibuni, safari njema, mfike salama, na wale mliowakuta mtakaowakuta nyumbani kwenu muwakute salama. Naam, shekhe wangu.
Naam, kwanza niseme kama nilivyosema awali, tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo tumepata kutoka kwa ndugu zetu wa Burundi. Tunaamini kabisa na tunakiri kwa moyo na tunatamka kwa ulimi kuwa nyinyi ni ndugu zetu, kwa sababu ndugu wetu unaunganishwa na kitabu cha Allah. Pili, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha jambo kwenda vizuri la musabaka na juhudi zenu kubwa mlizozifanya, na kimsingi jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo nyinyi mnasema ni dogo, lakini kwa namna ambavyo tumeliona ni jambo kubwa. Tunaliombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilizidi kuwa kubwa. Mmesema mara ya kwanza hii mmefanya uwanjani, lakini kwa namna ambavyo limefanyika limefana sana. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri wa kuwa uwanjani, na insha Allah msitoke uwanjani, muendelee kuwa uwanjani, na hii itatoa sura kwa watu wengi kulifahamu jambo hili na kulifurahia. Kwa kweli linaunganisha watu jambo hili, jambo la Qur'ani. Na Qur'ani kawaida yake mtu anayeshikamana nayo humnyanyua na mtu anayeiacha humbwaga.
Kumbwaga
Kwa kauli mbiu yetu tunasema Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage. Na kwa kauli yenu Qur'ani ni kamba, tumesikia mkisema yenye mshikamano na tiba ya kuondoa mifarakano.
yenye mshikamano na tiba yenye mfarakano.
Kwa hiyo ndugu zetu muendelee na jambo hili, ni jambo zuri. Na kwa kumalizia niseme kuwa kuna mambo ambayo tumezungumza na waandaaji, kuna mambo ambayo tumezungumza na majaji. Tunaamini insha Allah jambo hili litakuwa bora zaidi kadri siku zinavyoendelea, na masha Allah washiriki wengi wamesoma vizuri, ni vijana wazuri, na uwezo huu tuliojengeana insha Allah ukifanyiwa kazi vizuri utakuwa ni wenye kutoa natija nzuri sana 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 sana. Hatuna mengi ya kusema kwa muda huu, lakini insha Allah kadri muda unavyozidi kwenda, tunavyozidi kushirikiana, insha Allah natija na mabadiliko yatakuwa ni makubwa zaidi, na musabaka utafana zaidi, na uendelee kuwa pale viwanjani. Katu msirudi kwenye hall, kwenye ukumbi pale, utafungua njia zaidi na zaidi na zaidi.
Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie jambo hili liwe lenye kudumu, ajalie udugu wetu huu uwe ni udugu ambao wa kushikamana siku zote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huyu alikuwa ni Sheikh Muhammad Khalifa, Sheikh Muhammad Khalifa ambaye ndiye alikuwa chief judge wa musabaka wetu, na sasa tunaelekea kwa ndugu yetu Sheikh Hashim Othman Madenge ambaye alikuwa ndiye anatoa maswali kwa washindi wa musabaka wetu. Nawe pia tunaomba utupe yale madogo ambayo utakayokuwa nayo katika nyakati hizi za mwisho za kuagana. Naam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufanikisha mashindano haya juzi katika siku ya Jumamosi ndani ya uwanja wa Al-Idi Masjid Ad-Da'i Buterere. Shukrani za kipekee kabisa ziwaendee kwa waandaaji wetu akiwemo kiongozi wao Sheikh Zuberi Bizimana pamoja na timu yake nzima. Tunakushukuruni kwa maandalizi mazuri, mapokezi mazuri na kazi nzuri. Tunasema hongereni sana na Allah akubarikini na akupeni kila la kheri. Mashindano yalikuwa ni mazuri sana na washiriki au washindani pia ni wazuri vile vile, viwango vao ni vizuri. Tunaomba muendelee katika kubaki ndani ya uwanja ule baada ya maboresho yale, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kheri na atakusimamieni na mtafika mbali zaidi na zaidi. Bila kusahau kumshukuru Mheshimiwa Mufti wetu mpendwa wa Jamhuri ya Burundi Sheikh Salim, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri kwa mapenzi makubwa, kwa moyo, kwa kushirikiana nasi.
Sheikh Salum Naya Bagabo.
Ni mtu mpole, ni mtu mwema, ni mtu mkarimu. Allah ampe umri mrefu, ampe thabati na sadad katika kazi zake, na Allah amjalie kila la kheri. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hili tunasema karibuni sana.
Asante sana.
Nendeni salama. Allah kufikisheni kwa salama.